Maisha yenyewe yanapiga na kushinda. Ndio maana kuna mwingine anazunguka huyu, anazunguka, anarefusha kope, wewe unakwenda, unapita, unakuta mwingine refu kope zinarefusha, mwisho hata sura inaanza kope zimeisha, hazirefuki tena, zimegoma, makeup imegoma, ulipoteza muda kurefusha kope na kupaka makeup. Tafuta uso wa Mungu, Yesu ataleta wanaofaa walio sahihi kwako katika jina la Yesu Kristo. Sasa mtu anahangaika wewe, anahangaika wewe, anahangaika wewe, alafu anachokihangaikia hata hakiendi. Ulize jirani yako, toka umeanza kutafuta wanaume, umeolewa? Wewe unayeniangalia kwenye mtandao, toka umeanza kutafuta wanaume, umeolewa? Haleluya. Badala yake umebaki unatumiwa, wanakunako, unatumiwa, wanakunako, unatumiwa, wanakunako. Wewe umekuwa shamba la bibi na wanaume. Leo pone kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Upone kwa jina la Yesu. Kwa hiyo niombe kila mmoja ishi maisha ya heshima. Ukiishi maisha ya heshima, Mungu atakuheshimisha. Haleluya. Ukiishi maisha ya heshima, Mungu atakupa heshima. Bila sema ukimheshimu Mungu naye anakuheshimu. Ndio maana mtu ambaye anamheshimisha Mungu, Mungu hawezi kumwacha. Mtu ambaye anamheshimisha Mungu, Mungu hatamtupa. Hawezi kukuacha uaibike, hawezi kukuacha mpaka kuishi maisha ambayo hauna furaha. Mungu atakupa furaha. Tafuta ufalme wa Mungu, hayo mengine Mungu atayaleta kama promotion. Mabinti, vijana wa kike, na kuomba ishi maisha ya heshima. Tafuta Mungu kwanza, mtumikie Mungu kwa bidii. Wakati unamtumikia Mungu kwa bidii, unamwomba Mungu, naomba haki yangu. Sasa mwingine anaomba, wengine anasema, Baba Mungu, Mungu Baba nisaidie, nataka unipe mme. Mungu Baba nipe mme, nataka ndoa. Oh, katika jina la Yesu. Oh Baba asante. Ukitoka wanasema shh. Haleluya. Unapigiwa mrusi na unageuka, na ukikwambia twende unaenda, na then ukienda maombi unasema Mungu naomba unipe ndoa. Hivi mtu gani ambaye hana akili anaweza kumpa mtu ndoa namna hii? Hata kama ingekuwa ni mimi sasa. Amen. Hata kama ingekuwa ni mimi sikupi. Haleluya. Ni lazima uishi maisha ambayo Mungu akikuangalia anasema huyu mwanangu kila anacho. Tena ukiwa ndani ya ufalme kuna maombi mengine hutahangaika sana. Mungu anajua huyu mwanangu kwa namna anavyonitumikia ni heshima nimpe kile ambacho ni halali kitakacholeta furaha kwenye maisha yake. Kwa Mungu aweza kuacha kwa sababu ya unamtumikia. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Biblia inasema. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akajua kati ya vitu vinavyotakiwa kutafuta sana hapa duniani, kati ya vitu sita, cha kwanza tafuta ufalme.
Hayo mengine utayakuta huko, hayo mengine utayakuta ndani ya ufalme. Maanake unapoanza kumtumikia Mungu kwa bidii, ukafanya kazi kwa bidii. Unajua kinachotukosi sisi wanadamu ni kwamba tunapigana ili tujiongezee kitu na wakati hatuna nguvu. Tunapigana ili angalau tujiongezee kitu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine, unajua kuna wengine uelewa common sense is not common. Kuna wengine ukiongea hivi anaweza asielewe. Ninaposema USIREFUSHE KOPE, simaanishi kwamba uwe mchafu. Amen. Simaanishi kwamba uwe mchafu. Sasa mimi anasema nimetoka kulima, ngoja tu niende tu, hata sijana niende tu kwenye kwaya, nimechelewa hata kuoga sijaoga. Ni lazima uwe msafi, lakini pia maisha yako mengi, asilimia kubwa yawe connected na Mungu. Uwe msafi kwa namna ya kawaida, lakini uwe sana connected na Mungu. Na yeye anasema sasa tusisumbuke, tule nini tunywe nini, manguo yote atakayokuja nitavaa. Lazima uvae vizuri, kama ni kusuka usuke, kama ni kufunga nywele ufunge, sio unaziacha zile kama za mwewe. Amen. Sasa wewe mke wa mtu umevaa nguo ziko kama mwewe. Amen. Zimejikunja kunja, zimekuwa nyekundu kama za wale wadudu wale wanaokaa kwenye shimo, wanaitwa panyabuku. Wanaitwa panyabuku. Nyekundu nyekundu, zimekuwa nyekundu. Uwe msafi, sema amina. Haleluya. Uwe msafi. Na niwaombe wa mama. Mama ukiwa nyumbani uwe msafi. Halo. Halo. Mama ukiwa nyumbani uwe msafi na ukitoka uwe msafi, lakini zaidi ukiwa nyumbani uwe msafi. Sio kutoka nyumbani ndio mchafu, hata ukabariki. Ukimpa maji mtu mpaka anatamani asianywe. Kisa kiangalia uchafu ulionao, umetoka kupangusa mtoto amejisaidia, kile kinyesi kimepanda kwenye gauni lako, halafu naenda kumchotea maji mtu mwingine anaomba maji, naomba maji ya kunywa, unamchotea kikuangalia, naona kuna kinyesi cha mtoto kwenye nguo yako, onekana wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama tuwe wasafi, mabinti tuwe wasafi, kila mtu awe msafi. Na vijana wa kiume sio unavaa nguo mwezi mzima hujaifua. Vijana wa kiume wengi hamfuagi nguo za ndani. Amen. Vijana kama hawa kina nani hawa anavaa pensi ina miezi 3 haijawahi kuona maji. Wewe msafi kwa jina la Yesu. Usafi iwe jamii yako. Hata mke utakayemuoa apate kazi ya kutunza usafi wako. Kuna namna nyingine hata kama kuwatunza ni jepesi, kwa sababu kwa asili ni wachafu. Kuna mwanaume ambaye kwa asili msafi. Sasa wewe kukaa naye inaweza kuwa shida kama wewe ni mchafu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo kuna nguo zingine, mfano mimi nguo zangu hizi sipendi mtu afue ovyo ovyo. Na mabinti wanakuaga na nini? Siku moja wanafua, siku moja nikakuta wamefua alafu ni kama haijafuliwa. Nikasema Mungu wangu, nguo zangu zitachakaa muda sio mrefu. Kwa hiyo wakizifua huwa sina uhakika kama wamefua vizuri. Amen. Sasa kuna ukiwa mchafu, unajua nguo nyeupe inapima usafi ulionao. Sasa ukiwa mchafu, nguo nyeupe itakuumbua. Sasa kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana wa kiume mwe wasafi, mwe mnaoga. Sasa kijana wa kiume akikupita unasikia Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unakuwa msafi, unaoga kila siku, unaoga. Sasa kuna mtu mwingine haogi, yaani yeye akiamka tu asubuhi. Wangapi vijana wa kiume anaogaga asubuhi saa 12 kabla hajaenda shule? Hamuogaji. Ingine hata jana yake usiku hakuoga. Akiamka asubuhi yeye ni kuvaa suruali, kama ni kwenda shule anapiga suruali, ananani. Akifika shuleni mchafu mchafu mchafu, hujawahi ona. Sasa tuwe wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe wasafi. Na sio vijana wa kiume, hata wa kike wengine ni wachafu kwa asili. Kwa sababu kuna nguo zingine watu zioni. Kuna mtu mwingine akisema kwamba niwaambie wamama, nendeni mwakague hawa vijana wa kike hawa, mwakague mle chumbani ofisini, alafu mniletee ripoti, watakuta maajabu. Amen. Wanakuta maajabu. Kwa hiyo ni lazima tuwe wasafi, lakini pia tuhakikishe kwamba tunamtafuta Mungu kwa bidii. Tunapomtafuta Mungu kwa bidii, Mungu ataonekana. Kati ya vitu unavyotakiwa kutafuta kwenye maisha yako, tafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleza mengine ya kuchekesha, mengine ya kunani, lakini lengo ni kwamba nataka watu wajue kwamba kumtafuta Mungu, hayo mengine ambayo unahitaji nayo Mungu atakupa. Haimaanishi kwamba urelax. Amen. Haimaanishi kwamba urelax. Kwamba tumeambia Bwana tutafute kwanza ufalme, alafu naanza Jumatatu likapashanda kaparamakapa usiku na mchana indala makapasitiri, tunatafuta ufalme katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yanda kapapapa ili mama mama shakapa, unaomba pako na upako unajaa, upako utajaa na utafika muda huna hela. Sasa ni lazima uwe makini. Amen. Wakati unaomba unanena, Mungu akupe mipango, akupe akili. Ukitoka unaenda unatimiza ile mipango, unarudi kuomba. Ukiwa unaomba, Mungu anakupa mipango, unaenda unaifanyia kazi, unarudi unaomba. Ukitoka pale anakupa mipango, unaenda unaifanyia kazi, utakuwa tajiri na utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inachokisema hapa, usihangaike kwamba wewe unatafuta kitu fulani na ukamsahau Mungu ukawaza utafanikiwa. Hapana. Kufanikiwa kwa mtu ndani ya ufalme ni kwa namna anavyomtafuta Mungu ndani ya huo ufalme. Ukimtafuta Mungu ndani ya ufalme atakupa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nadhani na nimeishia hapo kwa mahubiri leo. Wangapi hawatarefusha kope kuanzia leo? Haleluya.
Wangapi hawatakaa tu kwenye kioo anatafuta, mara kienda mtaani avae nguo za kuvutia wanaume, unajisumbua bure. Tafuta uso wa Mungu, vaa vizuri, muombe Mungu, Mungu atakupa. Haleluya. Mungu tena kikubwa anakupa kitu cha furaha ambacho hautajuta. Lakini ukihangaika, ngoja nipambane mimi nitafute, unawapata wale wa ajabu ajabu ambao hawatakupa furaha. Lakini ukitaka mtu ambaye atakupa furaha, mtafute Mungu. Ukitafuta kutafuta amani, tafute Mungu. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna amani, ndani ya ufalme wa Mungu kuna furaha. Utaishi kwa furaha, utakuwa na afya, utakuwa na watoto, utakuwa na hiki. Kila unachokitafuta, unachokihitaji, Mungu atakupa. Biblia imesema hayo yote Mungu anajua mnayahitaji, atakupa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame juu. Naomba tusimame juu ili tumshukuru Mungu. Amen, amen. Naomba sasa uinue mikono yako mbele za Mungu kwa ajili ya maombi haya mafupi. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kuishi maisha ya kukutukuza na kukuheshimu wewe. Bwana Yesu, asante kwa sababu umesema na mimi katika siku ya leo. Bwana Yesu, umesema nitafute ufalme wako na haki yako, na mengine nitazidishiwa. Bwana Yesu, naomba unipe nguvu ya kutafuta ufalme wako, na ndani ya ufalme unipe haki yoyote niliyo nayo ndani ya ufalme. Bwana Yesu, nisaidie kuanzia leo maisha yangu yabadilike. Kuanzia leo maisha yangu yawe tofauti, kuishi kwangu, kutembea kwangu niwe tofauti. Bwana Yesu, haya maneno ulionifundisha naomba yafanyike kumbukumbu ndani ya maisha yangu siku zote, ili nifanikiwe. Asante Yesu kwa kusema na mimi katika mchana wa leo, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye amesikia neno lako ya kwamba tutafute ufalme wako na haki yako, na mengine yote tutazidishiwa. Ndani ya ufalme wako kuna amani, ndani ya ufalme wako kuna furaha, ndani ya ufalme kuna haki. Baba, kuna vitu ambavyo tunahitaji, ni haki yetu ndani ya ufalme wako, kila mmoja ukamtendee. Kuna mtu anahitaji kuishi maisha ya furaha, pengine amehangaika akitafuta ni namna gani anaweza kuishi kwa furaha. Wengine wanahangaika asubuhi mpaka jioni akitafuta maisha ya furaha, lakini hajawahi kuyapata. Baba, ninaomba mtu huyu anapotoka mahali hapa, nguvu zako ziwe ndani yake, muwezeshe kusimama na kutenda kwa makusudi yako na kwa mapenzi yako. Ninajua ya kwamba watu hawa wana mahitaji mengi walio nayo. Huyu mtu anayenitazama na anayenifuatilia ana mahitaji mengi ndani yake. Wengine wanahitaji ndoa, wengine wanahitaji watoto, wengine wanahitaji ndoa nzuri, wengine wanahitaji familia za heshima, wengine wanahitaji biashara, wanahitaji fedha, wanahitaji kazi. Kila mtu kwa kile anachokihitaji, naomba Bwana Yesu kamtendee kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya watu hawa, naomba kwa ajili ya kanisa lako duniani na Tanzania nzima, naomba neema ya Mungu iwafunike watu hawa. Anapoondoka mahali hapa, naomba nguvu zako ziwe pamoja naye, mwezeshe kila anachokihitaji, Mungu ukamtendee. Neno lako limesema tutafute ufalme wako na mengine yote tutazidishiwa. Tusijisumbue tukisema tule nini, tunywe nini na tuvae nini, bali tutafute ufalme wako na haki yako. Watu hawa wanajibidisha, wanafanya kazi wakitafuta mafanikio, lakini hakuna mahali ambapo wamefika. Naomba neema iwafunike kuanzia sasa, wapewe roho ya ufanisi na kile wanachokihitaji kifanikiwe kwenye maisha yao. Baba, ninasema asante, na wafunika watu hawa kwa nguvu zako na kwa damu yako. Asante Bwana Yesu kwa neno lako, asante kwa ajili ya maombi haya. Naomba Mungu ukayafanye kuwa kumbukumbu na ukumbusho mbele za uso wako, na zaidi ya yote, kila mtu aliyeko hapa anayekutafuta kwa bidii, anayekutafuta usiku na mchana, Ukamtendee sawasawa na alivyo na bidii katika maisha yake. Asante Bwana Yesu, watu hawa nawafunika kwa damu yako, hata wanapoondoka mahali hapa, walinde, watunze, wafunike kwa nguvu ya ajabu. Na wabariki, na wabariki, na wabariki, na wabariki, na wabariki, na wabariki. Wiki inayoanza kesho tarehe 18, naomba neema yako iwe pamoja na watu hawa, wafanikiwe kwa wiki inayoanza kesho. Fungua milango ya fedha, fungua milango ya baraka. Walio na biashara wafungulie milango ya kufanikiwa. Leta wateja, amuru fedha na dhahabu kutoka kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Kila anayenisikiliza, neema ya Mungu iwe pamoja naye. Hakuna yeyote atakayepoteza kuanzia sasa. Wiki hii ya kuanzia kesho tarehe 18 mwezi wa 8 2025 iwe wiki ya maajabu kwake, iwe wiki ya kupokea miujiza na ishara. Bwana Yesu, ninawafunika kwa damu yako watu hawa. Wanapoondoka waondoke na baraka tele kwenye familia zao, kwenye nyumba zao, kwenye ndoa zao, kwa watoto wao. Wawe na afya njema, hakuna magonjwa, hakuna mabaya yatatokea kwao. Ninafunika watu hawa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uzao wa madhabahu haya, wafunikwe wote popote walipo. Heshima na utukufu zikurudie wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, na tumepona na tumekombolewa. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Mungu akubariki, nikutakia amani ya Bwana. Tukutane kesho kwenye ibada ya kufungua malango ya wiki. Karibu sana. Mungu.